Awali ya yote, kipekee nichukue fursa hii kuishukuru sana taasisi ya Doris Mollel Foundation kwanza kwa kunialika kuweza kuwa mgeni rasmi kushuhudia tukio hili muhimu la uzinduzi wa filamu fupi kuhusiana na kazi za Doris Mollel Foundation, lakini zaidi kufanya uhamasishaji kuhusiana na shughuli zao, lakini pia kuhamasisha kuhusiana na swala zima la watoto njiti. Nikupongeze sana Doris Mollel, nimekuwa nikifanya kazi kwa karibu sana na wewe, na kwa hakika nakupongeza kwa sababu umekuwa balozi wa watoto wa kike, lakini zaidi umekuwa balozi wa watoto njiti. Ni imani yangu wengine pia wataweza kujitokeza kuweza kuwa mabalozi kwa ajili ya watoto njiti. Lakini zaidi nipende tu kusema kwamba na mimi nafarijika kuwa hapa kwa sababu mimi mwenyewe nilizaliwa nikiwa njiti. Kwa hiyo nipende kusema kwamba tuko pamoja, tumeendelea kushirikiana na nikuhakikishie ushirikiano wangu wa dhati kabisa binafsi, lakini pia nikuhakikishie ushirikiano wa serikali. Na pia nipende tu kusema kwamba kama serikali, kama ambavyo Dr. Felix ameeleza, kwa hakika imekuwa ikifanya mageuzi na maboresho makubwa sana katika sekta ya afya. Mmeshuhudia kupitia kwa Mheshimiwa Rais wetu, lakini pia kupitia kwa Mheshimiwa Waziri wa Afya pamoja na uongozi mzima wa Wizara ya Afya. Nikuhakikishie sekta hii itaendelea kuboreka, lakini pia kipaumbele kitaendelea pia kutolewa kwa watoto hawa njiti. Kwa takwimu zilizoelezwa hapa sina haja ya kuzirudia. Dr. Felix amezieleza kwa kina kabisa. Kwa watoto milioni 15, watoto milioni 1 kupoteza maisha kwa kweli ni wengi sana duniani. Lakini zaidi ukiangalia kwa takwimu za Tanzania, takwimu zinazidi kuwa juu. Ombi langu kubwa kwa Wizara ya Afya, lakini pia kwa wadau wengine wote, kuendelea kufanya uhamasishaji ili watu waweze kuelewa haswa watoto njiti ni kina nani, ni mazingira aina gani yanayopelekea watoto hawa kuweza kuzaliwa, ili kwa pamoja tuweze kupunguza idadi hii na kama ikiwezekana kabisa kuondokana nayo kuweza kufikia sifuri. Naamini endapo kila mmoja atatimiza wajibu wake, basi tutaweza kuondokana na kuzaliwa na watoto njiti. Changamoto ni kubwa, tumesikia hapa dada mmoja ambaye ameeleza yeye alipata mtoto njiti. Mimi mwenyewe binafsi nimepitia, nimesimuliwa, nimekuwa nikisoma. Changamoto ni kubwa. Na changamoto inakuwa ni kubwa zaidi kwa sababu mtoto anaweza akapoteza maisha. Kwa kweli ni jukumu la kila mmoja kuhakikisha kwamba watoto hawa wanaozaliwa kabla ya muda wao basi wanaweza kutunzwa vizuri, kupata mazingira yaliyo bora. Na nafurahi kwamba sasa hivi kuna utaratibu mzuri wa kangaroo. Lakini zaidi ni shukuru kwa wote ambao wamekuwa wakichangia, Vodacom Foundation, ubalozi wa Kuwait, Goat Races na wengine wengi kwa michango yao ambayo imekuwa ikitolewa kwa ajili ya kusaidia watoto hawa. Balozi ameeleza hapo ule msaada wa dola 14,000, lakini mimi nilikuwa nikipiga hesabu inawezekana wamechukulia gharama za Kuwait. Ukichukulia gharama ya delivery kit moja tu, gharama ni kubwa. Nadhani kwa bei za MSD ni takriban shilingi milioni 1.5. Sasa kwa vifaa alivyovieleza hapa, mimi kwa kweli naamini ni zaidi ya dola hizo 14,000. Kwa kipekee nipende kusema kwamba tunamshukuru sana balozi wa Kuwait, na naamini watajitokeza wadau wengine wa maendeleo, lakini hata na sisi pia kila mmoja kwa nafasi yake, atakayeweza kuchangia beseni, atakayeweza kuchangia oxygen concentrator na vifaa vingine, basi asisite kuweza kufanya hivyo ili kuweza kuokoa maisha ya watoto hawa wanaozaliwa kabla muda wao au watoto njiti.